Hello, habari ndugu mfuatiliaji wa channel hii. Leo nataka nikupe tips chache kuhusu mambo ya forex trading, hususan mambo ya kuchambua soko la forex. Unajua forex wewe? Kama unaijua sawa, na kama huijui, hebu nisikilize kwa makini kidogo ili uweze kujifunza kidogo kitu hichi hapa. Aise, leo ngoje nikuelekeze hatua ya kwanza mpaka ya mwisho na rahisi jinsi ya kuchambua soko la forex. Soko la forex bwana, huwa tunachambua, unaanza time frame kubwa, unarudi mpaka time frame ndogo kabisa. Mfano sasa, ngoja tuanze kwenye time frame kubwa ya monthly time frame. Hii ndo monthly time frame na hii ni pair ya Euro USD. Kwa nini tunaanza kwenye monthly time frame au kwenye time frame kubwa? Kitu cha kwanza inatakiwa uangalie uelekeo wa soko. Soko linaenda juu au chini? Kama linaenda juu tayari ushagundua. Kama linashuka chini tayari ushagundua. Usipogundua kitu hicho utafeli sana kwenye uchambuzi wako wa soko na lazima ule losi za kutosha. Moja kwa moja utakuja hapa. Umeona iko kimshale nilichonyosha hapo? Hapo ilikuwa ni expansion ya monthly time frame, maana yake soko lilikuwa linaenda kwa sehemu moja, na hapa ni hivi. Umeona sehemu niliyonyoshea hapo, yani ni kama hivyo chapo tu hapo. Kwa hiyo sio unapata shida hapo. Takiwa ugundue vitu kama hivi. Hapa lilikuwa nashuka chini, yani buyer seller walikuwa wame take place. Hapa ni hivi, hapa ni hivi. Umeona? Ukishagundua kitu hicho hapo, maana yake ni nini sasa? Angalia. Umeona mstari niloweka hapo? Umeona? Kwa hiyo automatic hili soko litafika hapa. Ikiwa litafika hapa, kwa sababu hii ni forex trade, ikiwa litafika hapa litaenda juu. Umeona? Tutabai hapo ikiwa litafika hapo. Hapo ni wale ambao wanasubiri mwezi hadi mwezi. Umeona? Ikiwa itakuwa hivyo. Umeona? Noti bene, weka akilini hii. Forex trading ni rahisi na usio unaigilizia njia za watu wengine utafeli. Tengeneza ya kwako. Umeona? Kwa hiyo ukiona hii njia niloweka hapa, nitakiwa na wewe utengeneze nyingine ili lakini uongeze na hii, yani uongeze ujuzi huu na wa kwako ili uweze kutengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ukishaanza kwenye hiyo hapo monthly time frame, kisha utafungua ya wiki moja. Weekly time frame yetu ndo kama hii. Ikisha kuonyesha kama hivyo, soko liko wazi kabisa. Ili ujue soko liko wazi ni hivyo, ni hapa hapa. Umeona? Sehemu hizi soko lilikuwa linaenda kwa sehemu moja, yani lilikuwa lina expand sehemu moja. Sasa utafanya hivi, baada ya kugundua soko liko hivi, kwa sababu hapa tushasema linaweza likafika hapa kisha likapanda juu. Sasa utafungua na D1 sasa. Kumbuka nimekuambia unaanza monthly time frame kubwa, monthly time frame 2, time frame ndogo. Kwenye monthly hapa tumekuja kwenye D1, yani kwenye siku moja tunaita daily. Kisha utakuja H4. H4 hapa yani ya masaa 4 kuna kitu tumekigundua. Umeona sehemu nilizochora hapo? Na maisha sehemu hii hapa. Kuna njia ya kwanza ya kutrade. Unaweza ukatrade hivi, yani likifika hapo na trade hivi, kisha hivi. Yaani ukisha hii mshahara unaoelekea juu, maana yake huo ni kubuy, huo chini ni una sell. So umeona jinsi ilivyo rahisi. Kwa hiyo njia unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe. Njia unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe.
Kumbuka ni uzoefu tu, usiigilizie vitu vya watu wengine. Changanya hizi na za kwako ili uweze kutengeneza kitu kizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo maana yake hapa huu mshale wa kuelekea chini ni unaweka order ya kuseli, na huo wa kuelekea juu maana yake hapo ingekuwa hapo utawekea order hapa ya kubai, hapa utawekea order ya kuseli kushuka chini. Tunategemea iwe hivi. Hapo utaweka order ya kubai. Simple. Sasa hii ni njia ya kwanza. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili. Njia ya pili, ikiwa ili soko lita break hii trending line kama hivi, utaweka order ya kuseli hapo. Ikiwa hivi huku utakuja kuweka order ya kubuy. So umeona? Kwa hiyo kitu kingine unatakiwa unaunganisha hizi pattern hizi. Unganisha pattern huku, yani unganisha pattern, lakini unaweza ukatengeneza njia nyingine tofauti na hii. Sio lazima ukariri hii, lakini unaweza ukaigilizia na hii ya kwangu ili ikupe matokeo mazuri zaidi. Ukija hizi zingine za 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes, hizi ni kidogo sana. Nitakiwa usiwe na trade na hizi time frame ndogo. Trade na hizi time frame kubwa kubwa. Faida ya kutrade na hizi time frame kubwa kubwa, huwezi kupata loss za ovyo ovyo, mione. Kwa hiyo yani hapa kumbuka kuweka take profit na stop loss kwenye soko hili la forex, maana forex haitabiriki. Umeona? Uwe trader mkubwa, uwe trader mdogo, weka take profit na stop loss. Huwa kuna news zipo, hazitabiriki pia zile news, na hakuna mtu ambaye anajua news sijui ni nini, eti anze kuniambia fundamental. Yaani uanze kusema umesomea fundamental vizuri, huwezi ukapata loss kupitia news. Hapo tumedanganyana. Unaona, kwa sababu forex haitabiriki kwenye news. Unaweza ukaweka, unaweza ukajua kabisa news ni ilikuwa ni ya kubai lakini ikasell. Kwa hiyo kumbuka kuweka stop loss. I say leo nimekupa tips zinazohusiana na mambo ya forex trading. Unaona? Sitakupa kwa mara nyingine, nitakiwa uweka akilini vitu nilivyokuambia. Vitu vya kuzingatia kwenye forex. Weka stop loss kwenye biashara yako yote forex. Unaona? Chambua soko kuanzia time frame kubwa kwenda mpaka time frame ndogo. Sababu kufanya hivi ni ili uwe unajua uelekeo sahihi wa soko. Usibetibeti kwenye forex, utalia sana. I say tutakutana kwa wakati mwingine.